Kwanza tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya kila mmoja wenu aliyechukua nafasi ya kufika mahali hapa. Karibuni sana na sisi kwa umoja wetu kama ambavyo mnatuona tumetamani tuje tuzungumze na Watanzania, lakini pia mjue tunakusudia kufanya nini kwa ajili ya kusapoti ndugu zetu. Mtaona kwenye bidhaa ambazo ziko hapa kuna herufi hizo zinaitwa AJS. Najua swali la kwanza mtu angekuwa anajiuliza kwamba AJS ni nini na mbona tuko mahali hapa. So unavyoona AJS ni programu ambayo sisi tunamshukuru Mungu ambaye ametupa nafasi au kibali kuwa mabalozi wa AJS kwa Tanzania ili kuhakikisha tunawafikia ndugu zetu wengi wenye uhitaji wa namna moja au nyingine kwenye vitu mbalimbali. Kwa hiyo mnapoona herufi ya AJS ujue tu ni kwa sababu ya kusupport. So hiyo unasikia neno AJS kirefu chake ni Always Joyful Service. Kwa hiyo sisi tunatamani kuona tunagusa maisha ya mtu fulani ili naye pia aweze kupata tabasamu. Kwa hiyo kwa kuanza sasa hivi tulikuwa tunawaza tuanze na nini, tusaidie watu kwenye eneo gani. Tukajua kwamba au kama ambavyo mnajua sisi wengi ni wateja wazuri wa misosi ya mama ntilie. Tumekuwa mara nyingi tunaenda kwenye kushiriki vyakula kwa mama ntilie, na mara nyingi mama zetu au dada zetu au wanaofanya biashara ya mama ntilie mara nyingi hawana hata hizi ndoo za kunawia. Kwa hiyo tukaona tuanze na hili kwa sasa. Kwa hiyo tukanunua ndoo za kutosha, lakini kama mnavyoona iko sabuni kwa ajili ya kuweka yes, kwa ajili ya kunawia.
Kunawia. Hand washing.
Inaitwaje kwa Kiingereza?
Hand washing.
Hand washing, okay.
Yes.
Lakini pia tuna sanitizer, lakini pia kama ambavyo unaona tuna barakoa. Kwa hiyo tumekusudia kwenda kuwabariki wenzetu ambao wanafanya hizo biashara na leo tumekusudia tutaenda pale kwenye soko la Makumbusho ambapo tutakutana na wafanyabiashara pale wa mama ntilie walioko pale na wafanyabiashara dogo dogo.
Wadogo wadogo ambao hawawezi kukimu kununua vifaa vya kujilinda na dhidi ya corona. Kwa kama hizi ambazo unaona wengine unakuta wana sanitize lakini ndoo ya maji yanayomwagika chini hawana. Kwa hiyo tunampa mmoja akipata hii, mwingine anaweza akapata hii, mwingine anapata hii, ama anaweza akapata vyote hivi ambavyo viko hapa.
Yes. Yes.
Na ni bure kabisa.
Bure, hatumuuzii mtu na tunafanya hivi ili kuleta tu changamoto kwa watu wengine.
Bure kabisa.
Ndio maana unaona hapo imeandikwa AJS Barakoa Challenge.
Kwenye jamii yetu, yeah. AJS, yeah.
Kwenye challenge na tunajaribu kumchallenge na mtu mwingine naye pia aweze kuchukua hatua, afanye naye kwa nafasi yake.
Afanye.
Mara nyingi tunalaumu bila kuonyesha vitendo.
Yes.
So ule wakati wa kulaumu tu hawaweki hata maji ya kunawa pale nje umeisha. Ni kiasi cha kununua ndoo hizi, ndoo zinauzwa bei ndogo tu, zinunuliwe ziwekwe hapo, watu waweze kusaidika kwenye hilo eneo.
Lakini sisi hatuuzi.
Hatuuzi.
Hizi zinatoka bure zote.
Yes.
Kwa hiyo ukiona katika AGS
Barakoa Challenge.
Barakoa Challenge, hakikisha kwamba unasogea eneo hilo. Kwa hiyo inabidi wakae karibu na Instagram zetu kwa ajili ya ku up to date kwamba leo tutakuwepo Makumbusho, tutakuwepo pale, tutawafanya challenge yetu na tutawapatia vitu bure kabisa.
Yes. Right. Yes.
Na next wakae karibu wajue kwamba tutaenda wapi.
Yeah. Wapi?
Kwa hiyo tutakapokuwepo wawepo ili tuweze kuwapatia vitu ambavyo vidogo vidogo kwa ajili yetu sisi wanajamii wenye hali ya chini. Lengo kubwa la AGS Company ni kwa ajili ya kusaidia, kusupport. Tunasema hata pia wanaisupport serikali kwa vitu kama hivi ambavyo wengine wanawawia vigumu kununua.
Yes.
Ngoja nitoe barakoa kidogo. Hapa vipi?
So ukitoa ngoja mimi nivae.
Ehe. Inawawia vigumu wengine kununua kutokana na hali ya kimaisha, tunatofautiana. Kwa hiyo AGS imeamua kusema ataleta vitu kama hivi ambavyo unaviona na vinagaiwa kwa wananchi bure kabisa. Hamna pesa hata shilingi 100.
Yes.
Ndio maana unaiona imeandikwa AGS Barakoa Challenge.
Challenge. That's good.
Kwa hiyo yes, ukikutana na hii kitu wewe ujue kwamba hutakiwi kuuziwa.
Yes.
Unatakiwa upate bure. Na sisi kama mabalozi wenu tuko hapa, tunahakikisha kuwapa Watanzania wenzetu ambao hawawezi kujikimu, tunawapatia bure kabisa hivi vifaa vyote tunavyoviona hapa.
Very good. Huyu alikuwa ni Shish Girl na tuko pia na Good Luck Gospel, lakini tuko na Jimmy.
Yes.
Sisi wote kama
Nafikiri yote yameshamalizwa, yamezungumzwa, ila lengo kubwa ni kusaidiana, kushikana mikono pale ambapo Tunakuwa tunaweza, sio kwa sababu AJS tunaweza basi tunategemea challenge ikaachwa kwetu. Tunategemea kwamba baada ya hii kitu ambacho tunaenda kukifanya, basi kila mtu ambaye atapata nafasi ya kuona, kusikia au kukutana na taarifa kama hii, basi atakuwa ni sehemu. Unaweza kufanya hata wewe mwenyewe binafsi ambaye unanitazama sasa hivi. Kwa hiyo take your time, unaweza kununua hata ndoo moja, unaweza kupata nafasi. Unajua kuna wakati mwingine hizi barakoa ni expensive, sio kila mtu anaweza. Wengine mna kumbukumbu kwamba kitu kama hiki ndio mlo, ndio pesa ambayo mtu anaweza kuingiza kwa siku na familia ikagawana hapo hapo. Kwa hiyo kama una uwezo wa kuafford kununua at least barakoa mbili tatu, pale sehemu huwa unaenda kupata chakula, basi mpelekee hata yule mama pale. Una uwezo wa kuafford kununua ndoo. Unajua tunasikia tu ile bwana tunawe maji na nini, lakini unakuta mtu ndoo kama ile pale ndo anaitumia kwa ajili ya kufanya maji yake ya kunywa, biashara zake zote zinategemea pale.
Kuweka maji ya kunywa.
Kwa hiyo ili kumsaidia ni vizuri pia kama Watanzania wote kwa ujumla tukachukua hii challenge kama ya kwetu, sio kwa ajili ya wale ambao unawaona hapa kama mabalozi. Naamini ni kwamba kila ambaye anapata nafasi ya kuona hiki kitu, yeye pia kwa namna moja au nyingine ni balozi. Kwa nafikiri hao wamezungumza mengi sana na tuko wengi, hawa ni wachache tunawaona hapa.
Yes.
Sisi ni mabalozi, lakini wewe pia ni balozi. Fanyika kuwa sehemu ya ubalozi huu mkubwa ambao lengo lake kubwa ni kumsaidia kila Mtanzania kupambana na kile ambacho kinaendelea kwenye taifa letu. Kwa hiyo ukipata nafasi ya kununua, iwe ni sanitizer, iwe ni hand wash, iwe ni ndoo, basi fanya hivyo kwa ajili ya ndugu yako, rafiki yako, yule mama ambaye unakula pale, unamwachia pesa kwa ajili ya chakula, msaidie pia kwa ajili ya wenzako wengine wengi.
Yes. Huyu alikuwa ni na Good Luck, na kama ambavyo ameifafanua kwa uzuri zaidi na imeeleweka vizuri zaidi. Lakini mambo ambayo natamani ujue ni kwamba unapoona AJS Barakoa Challenge ujue ni watu wengi zaidi ya sisi kama ambavyo Good Luck amesema, na tunamshukuru Mungu kwa sababu tunao marafiki wengi ambao wengine wako mikoani, wengine wako hapa Dar, wengine wako nje ya Tanzania, wanaona hili jambo ni jema na zuri, wanaamua kusapoti watu wao. Kwa hiyo na wewe unayetutizama, wewe unayetusikiliza, ni vizuri nawe pia uchukue hatua. Lakini tuko na Jimmy ambaye amekuwa baraka sana kwenye idea hii toka tumeianza mpaka sasa na kuhakikisha tunaikamilisha kama vile ambavyo tumekusudia. Karibu sana Jimmy.
Mimi kwanza nikiongezea kwa balozi wangu Shishi amezungumza kitu kizuri sana aliposema tunawajali hasa wale mama ntilie na watu ambao ni biashara ndogo ndogo. Kama ambavyo unafahamu, Shishi ni moja kati ya watu ambao wamepambana sana mpaka hapo alipofika. Na ukiangalia mama ntilie kama alivyosema, unaona hiyo ndoo ukienda kuuliza dukani ni shilingi 5,000 sasa hivi.
Mm-mm.
Hey, ndio gani nasemea?
Hii ni shilingi 15,000.
Hiyo ni kubwa.
Unaona sasa, unaona huyo ni Shishi anaelewa. Mimi najua ni 5,000. Kwa hiyo unaona ni kiasi gani AJS wameona iko sababu ya kurudisha kwa jamii. Umeelewa? Kwa hiyo kama leo wenzangu wameshazungumza vitu vingi, leo tutakuwepo pale Kijitonyama kwenye stendi ya basi. Kwa hiyo tunawakaribisha Watanzania wote, vijana wenzetu ambao ni wajasiriamali wanahangaika kutoa ili huku na huku usiku na mchana. Sisi tutakuwepo pale kwa ajili ya kugawa barakoa, lakini kuwakumbusha kwamba hakikisha unanawa mikono wakati wote, lakini pia zingatia mteja anapokuja kwenye sehemu yako, kama ni kile kisehemu umejenga kwa ajili ya chakula, mkumbushe kunawa, mwambie barakoa avae.
Bure.
Lengo ni kuhakikisha tunaweza kumsaidia kila mtu kwa kadiri tutakavyokuwa tumeweza.
Kabisa.
Kwa hiyo ni hayo tu.
Mwisho kabisa tunatamani tuwaalike nyinyi kama wanahabari tuambatane angalau kwenda pamoja hapo makumbusho, muone vile tunavyofanya, ili at least hata mkiwa mnaongea na watu mnawaambia kitu ambacho of course mmeona vile tunavyofanya. Tunakusudia ili tukio litakuwa kwa muda mfupi sana, kwa sababu tunaenda kuwapa tu vitu ambavyo tayari vipo. Kwa hiyo ni just kufika pale kuwagawia, that's it. Kwa hiyo karibuni sana na yeah.
Na naamini Masanja, watu watafurahia sana kuona hivi vitu wanapatiwa bure, tofauti na vile ambavyo wamezoea kununua kila kitu.
Huo ndio ukweli.
Yes, kwa hiyo nategemea kuona responsibilities kubwa ya watu. Mmeanza sasa kunicheka.
Twende kazi, twende kazi. Tunakuaminia sana hilo eneo, ndio maana wote tumeongea Kiswahili.
Kwa hiyo nategemea mpaka hapo mnataka kuniaibia. I mean wingi wa watu wengi zaidi kwenye eneo husika ambalo limetajwa hapo.
Safi.
Na tunataka kusisitiza tena kwamba tuna hand wash hii hapa kutoka AGS, na tuna sanitizer ambayo kama unaiona hii hapa.
Wash.
Tuna barakoa ambazo ni hizi hapa, moja wapo nimevaa mimi.
Barakoa.
Kwa kila kitu mtu atapata for free. Kwa hiyo nataka niwaambie wananchi wangu wa hali ya chini, tukutane pale Makumbusho bus stand, Tuweze kuonana.
Yes.
Kwanza utapata fursa vile vile.
Maselfie nini?
Ewa, ewa. This is the time. So guys, tunaweza kwenda. Au unasemaje?
Okay, kama tunapozungumza kwamba kurudisha kwenye jamii, maana yake ni kutoka kwenye sehemu ambayo Mungu amekubariki nayo, then nawe unafanyika baraka kwa wengine. Nyinyi ni mashahidi. Mnamjua Shilole kwamba pamoja na mambo yote Mungu amembariki, ana biashara pale. Mnanijua mimi pia Mungu amenibariki, angalau ninalima hata eka ngapi pale. Unamjua Good Luck pia Mungu amembariki, Jimmy Mungu amembariki. Kutoka kwenye hivi ambavyo Mungu ametubariki navyo. Ndio maana unaona leo hatujaanza na container 200 za ndoo, sijui container ngapi za sanitizer, no. Tumeanza na vitu vichache. Kwa mfano leo tunaenda kugawa hizi ndoo za kunawia, ndoo kama 30. Sio kutoa ni moyo, sio utajiri.
Sio utajiri.
Kwa hiyo hatuna mihela hiyo ya kusema tutafanya kwa dunia nzima. Ndio maana unasema tuna marafiki wengi ambao wanatusupport, wanasimama na sisi kuhakikisha tunabariki maisha ya watu wengine. Kwa hiyo
Wengine wanaweza wakaona, I'm sorry to interfere.
No, that's fine, that's fine. Go ahead.
Wengine wanaweza wakaona hii kitu wakafurahiwa nayo, wakafanya na wao pia.
Yes.
Lakini wakifanya hivyo, na maana sisi tunakuwa tumewaonyesha njia kwamba wanaweza kufanya wakawasaidia watu wengine.
Yes.
I mean, Tanzania yetu ni kubwa sana. Kwa tutaweza kugusa kila engo. Kuona mwingine akifanya, akiona hivi akafanya, itasaidia na Mungu atakuwa amewabariki sana.
Hiyo safi.
Tuseme hallelujah.
Amen. Swali lingine? Yes. Swali zuri sana hilo mdogo wangu, swali zuri. Tuseme hivi, tunachotamani kuona ni kuona kila mtu anashiriki kufanya. Unaweza ukafanya wewe mwenyewe, lakini unaweza ukaamua kuungana na sisi ili tufanye kwa ukubwa zaidi. Kama ambavyo umeona Shilole amekwambia mwanzoni, leo tunafanya makumbusho, lakini next week tutakuwa sehemu nyingine, sehemu nyingine. Kile unachopaswa kufanya wewe unayetamani tuungane pamoja, milango iko wazi. Tunatamani kuwafikia watu. So kile unafanya, kama unaweza kutuchukulia ndoo, utuletee ndoo kabisa, tutamshukuru Mungu kwa ajili. Unaweza kutuletea sabuni, unaweza kutuletea sanitizer, unaweza kutuletea barakoa, milango iko wazi, tukawabariki watu wetu.
Kila
Na ukitaka kufanya hivyo, naomba nitaje nambari ya simu 0756 444 000. Gonga simu 0756 444 000.
Rudia tena.
Piga simu anawane, tuma message, vitu vinaeleweka. Na wakati mwingine unaweza ukashindwa hata kuleta vitu, lakini ukatuma tu hela.
Hatuli. Hatuli kabisa.
Mungu katubariki.
By the way, mimi kama mimi kwa kweli Mungu amenibariki sana.
I know.
Sitaki kula hela ya jamii.
Kwani tutakulaje tena hela ya watu?
Sio vizuri.
Of course.
Haipendezi.
Na kikawaida mtu hali hela, ni hela anatumia kununua kitu, anakula kitu. Unaelewa kuna tofauti pia hapo sherehe, unakumbuka. Very good.
So tuendelee pia kukumbushana kwamba kwa wale ambao umesikia hapa, tufuatiliane pia kwenye mitandao ya kijamii kwa ajili ya kujua updates za wapi tutakuwa next, eneo lipi tutakuwepo baada ya ile ambalo tunaanza nalo leo.
Yes.
Kwa hiyo pia nafikiri inaweza kutumika kama sehemu ya mawasiliano, ukimDM huyu, ukimDM yule, huyu, mimi, ni rahisi pia kukufikia, tutakupa contact za kufanya chochote kile.
Eh.
Tuendelee tukufuatiliana kwenye mitandao ya kijamii.
Na la nyongeza, ukituona tunapoenda kwenye eneo la tukio hatuendi kinyonge. Mmeona hapo nje tuna gari, tuna msafara wa magari hapo tu.
Kila kitu kiko branded.
Hatari, mziki wa kutoka, hatuendi kinyonge. Kwa hiyo usiseme nitawaonaje, utasikia tu tunapita hapo barabarani. Wewe ukiona tu hilo gari jisogeze, sema nilisikia mmesema mna barakoa, mna ndoo, na mimi pia nahitaji kimoja wapo kama kawaida.
Sanitizer, Tunakupatia.
Jamani, asanteni sana, Mungu awabariki.
Jamani, asanteni sana.